CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho, Othman Masoud Othman, amerejesha fomu ya kuomba kuteuliwa rasmi na Tume ya Uchaguzi kuwania nafasi hiyo Zanzibar. Fomu hiyo aliyoichukua Agosti 31 na kuirejesha leo Septemba tarehe 10, 2025, ikiwa ni siku ya mwisho iliyowekwa na tume kwa wagombea wote ifikapo saa 10 alasiri wawe wamekabidhi mikononi mwa tume fomu zao. Fomu hiyo ilipokelewa na mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji Joseph Kazi, ikishuhudiwa na makamishna wote wa tume hiyo pamoja na maofisa wa chama cha ACT walioambatana na Othman wakati akirejesha fomu hiyo. Awali mkurugenzi wa tume hiyo Thabit Faina amesema fomu hizo zimekuwa na dosari ya kutokuwa na muhuri rasmi wa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya kutoka tume hiyo katika mikoa miwili ya Unguja ambayo ni ya Kusini na Kaskazini Unguja. Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Joseph Kazi alilazimika kukaa na kushauriana kwa muda kidogo kuhusu suala hilo. Baadaye mwenyekiti huyo wa tume akasema kasoro ya uhakiki wa wanachama katika mikoa hiyo, anatoa muda hadi Ijumaa saa 3 kamili asubuhi iwe imekamilishwa. Hivyo fomu hizo zilipokelewa rasmi na mwenyekiti Jaji Joseph Kazi. Baada ya mashauriano hayo na mgombea huyo alitakiwa kukamilisha taratibu hizo kama alivyoelekezwa na tume ili hatua nyingine za uteuzi ziweze kuendelea.
Tume baada ya kushauriana na hususan kwa kuzingatia mazingira ya kisiasa ya nchini mwetu, tumezingatia kifungu cha 51 kifungu kidogo cha 9 ambacho kinazungumza, na nitakinukuu, inasema kuwa pale katika mazingira yoyote fomu ya uteuzi inapowasilishwa bila kuambatanishwa na nyaraka zilizoainishwa katika kanuni itahesabika kuwa ni batili. Lakini kuna proviso katika kifungu hicho kwamba isipokuwa kwamba tume au msimamizi wa uchaguzi katika mazingira yoyote inayoona inafaa ataelekeza kuwa fomu hiyo ya uteuzi ikubalike kuwa ni halali hata kama haikuambatanishwa na nyaraka husika, na ikiwa nyaraka hizo ziwasilishwe kwa tume au msimamizi wa uchaguzi ndani ya muda mwingine kama itakavyoruhusiwa. Kwa hiyo tume kwa pamoja, kwa mazingira ambayo nimeyazungumza, tumekubaliana na kuamua kusema kwamba fomu hizo ni halali, tutazipokea.
Baada ya fomu hizo kupokelewa, mwenyekiti huyo alifika katika ofisi za chama hicho zilizopo Vuga kuwataka wanachama na viongozi kuzidisha jitihada katika kujitolea masuala ya usimamizi wa mambo ya chama na kuwaeleza viongozi waliokuwepo kwamba fomu hizo kwa kuwa zimepokelewa rasmi na sasa hatua nyingine ni kujitayarisha kwa kampeni baada ya kuteuliwa rasmi.
Kwamba kutokana na mambo yalivyokuwa yamewekwa, mambo yalivyo, tumefika pahala kwamba tuna kazi ya kufanya. La kwanza, tume imekubali kupokea fomu zetu. Alikuwa hakuwepo, tunaomba tumpe taarifa hiyo, na hizi taarifa tuzipeleke hivi hivi kwamba la kwanza, tume imekubali kupokea fomu zetu, kwa hivyo zimepokelewa na tume kama ulivyo utaratibu. Lakini kuna jambo ambalo limeleta sitofahamu ya utaratibu wa kuhakiki wanachama wa wadhamini wetu. Mikoa mitatu tumemalizana nayo vizuri. Mikoa mitatu tumemalizana nayo vizuri, haikuwa na tatizo. Lakini mikoa miwili kama waliambizana wanahusika, yaliyotokea mengine tuyawache sasa hivi, si wakati wake. Muhimu sasa hivi ni wakati wa kujenga. Yeah.
Hii ni CHUM TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.